Mr. and Mrs. Kigoye Season 2 sehemu ya 7. Simulizi hii Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya SimuliziMix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya Season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Inspector Kigoye amekutana na mama Black Tiger na wakawa wamempa kifuko chekundu ambacho kilionekana kina kichwa cha mtu ndani yake ili aweze kumpelekea IGP na kumwagiza pia kwamba apeleke pia kisanduku chekundu. Je, ni kwa nini na ilikuwaje? Hii ni sehemu ya 7, tunaendelea. Asubuhi na mapema alionekana Inspector Kigoye akiingia nyumbani mwa IGP huku akiwa amebeba mfuko wenye kichwa cha mtu na mkononi akiwa amebeba kisanduku kile chekundu. Walinzi iliwabidi kumshangaa mwanaume ama kidume cha shoka kiingia ndani huku kikiwa kimejitutumua kupitiliza. Aliingia hadi ndani kwenye chumba maalum cha IGP mstaafu ambacho amekifanya kama ofisi yake ndogo ya kuzungumzia akiwa ana wageni wake. Inspector Kigoye alifika na kutoa ule mfuko wenye kichwa mezani huku damu zikitapakaa juu ya ile meza. IGP ilimbidi ashtuke kwanza baada ya kuona kichwa kichungulia kwenye ule mfuko. Kichwa cha nani? Mwanamama Black Tiger. Inspector Kigoye alijibu akiwa anaweka kile kisanduku mezani. IGP alimwamrisha mlinzi wake mmoja akitoe, na alipokitoa akutana na kichwa cha mwanamke aliyekuwa amebana nywele zake kwa nyuma kama anavyopenda kubana mwanamama Black Tiger, huku kile kinyago kikiwa kinaning'inia kwenye sikio moja, kwa maana mkanda wa sikio la pili ulikuwa umekatika kuashiria shughuli ilikuwa ni ngumu bara. IGP alikiangalia kile kichwa kwa umakini jinsi kilivyotapakaa damu, kisha akawaambia walinzi wake, "Nenda kawape mbwa ajichane," akiwa anafuta mikono yake kwa kitambaa. Nadhani hiki ndicho mlichokuwa mnakitaka kwa muda mrefu. Akiwa anasukumia kile kisanduku mbele ya IGP mstaafu. Good job Mr. Inspector. Huku akikishika kile kisanduku na kutaka ukifungua. Subiri kwanza mkuu, nahitaji kwanza nimuone mke wangu ndio kichukue cha kisanduku. Lakini utamchukuaje mkeo hali ya kuja kamilisha mission ya mwisho? Mission ngumu ni hizi mbili tu, na hiyo ya mwisho haina ugumu wowote, na sitaweza kuikamilisha kama leo sitaondoka na mke wangu. Inspector Kigoye alijikuta akimbadilikia IGP mstaafu. Okay, isiwe tabu. Nenda kamlete mkewe, alimwagiza mlinzi wake mwingine. Hazikupita hata dakika 10 Mrs. Kigoye akawa ameshaletwa mbele ya mumewe. Honey, kwa sauti ya kudeka. Yes, sweetheart. Inspector Kigoye alimjibu mkewe akiwa anamkumbatia. Lakini cha ajabu kwa siku ya leo hawakutaka hata kupigana mabusu, na ndio kwanza walimgeukia IGP mstaafu na kumwangalia. Unaweza kufungua sasa. Haraka haraka IGP mstaafu akakamata kile kisanduku na kuanza kukagua. Alikagua kila kitu mpaka alipojiridhisha. Umethibitisha kila kitu kipo? Ndio. IGP mstaafu aliitikia kwa akianza kurudisha kitu kimoja baada ya kingine. Nadhani tushamalizana mimi na nyie. Akiwa anamgeukia mkewe ili kusudi waondoke. Subiri kwanza. What? Mr. Kigoye aliuliza sura akiwa ameikunja. Bado hatujamalizana. Mr. Kigoye alisimama akiwa ameshika bastora mkononi. Kabla hata Inspector Kigoye hajaongea chochote, mara Mrs. Kigoye alionekana akipaa hewani huku akimtandika teke yule mlinzi aliyekuwa amemshikia silaha, kisha akaichukua yeye na kumwekea IGP mstaafu kichwani. Shusha silaha yako, Mrs. Kigoye aliongea akiwa ameshachafukwa roho. IGP akawa analeta ubishi, akajikuta akichezea mateke mawili ya kifua na kurudishwa kukaa kwenye kiti bila mwenyewe kupenda. Akarambwa makofi kama mtoto mdogo na Mrs. Kigoye, kisha akamnyanyua na kuanza kutoka na nje. Waambie panya wako wapishi kabla sija kutungua risasi kichwa na kumwaga ubongo hapa. Mrs. Kigoye alizungumza akiwa amemkwida IGP huku silaha yake ikiwa kichwani mwa IGP mstaafu. Iliwabidi walinzi wote waanze kupisha njia, kwa maana wasipofanya hivyo basi bosi wao atakatishwa maisha na mtu waliyekuwa wanamshikilia kwa muda mrefu. Pesheni nyewe wapuuzi, mnataka niue hapa hapa? IGP alifoka huku akiwa anatoka nje. Alipofika nje kabisa mara ambapo Inspector Kigoye alikuwa ameegesha gari, Mrs. Kigoye alimwachia IGP na kumsukuma akaenda chini kisha akamuinamia. Ogopa moto unaowaka kutokea ndani kuliko ule unaowaka kutokea nje. Ningekumaliza mshenzi wewe na bahati yako. Kisha akamtandika na kitako cha bunduki kwenye jeraha lake la kisu shavuni. Akarudi na kuingia ndani ya gari kisha akaitupa ile bunduki yao nje na kuishia zao kurudi nyumbani kwao. Upande wa pili, alionekana mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani akizungumza kwa simu huku akiwa anaugulia majeraha yake aliyosababishwa na mwanamama Black Tiger. Ndiyo mkuu, kwa nini mnashindwa kumdhibiti huyo mwanamke mpaka nafikia hata kuja kukuvamia nyumbani kwako? Ilisikika sauti ya mtu aliyekuwa anasadikiwa ni kuwa mtu mwenye pesa zake na cheo chake kwa jinsi tu sauti yake ilivyokuwa ikisikika kwenye simu. Mkuu, najua tulikosea tangu mwanzo na ndio maana sasa hivi huyo mwanamke anatusumbua na sijui ni wapi anatoa nguvu zote hizo. Tatizo nyinyi ndio mliomlea sana huyo mwanamke. Niliwashauri tangu akiwa mdogo kwamba tumuue, mkajifanya wazee wa huruma. Sasa leo nadhani nawarudi na kuwafundisha adabu. Lakini ukisema hivyo mkuu utakuwa unakosea, kwa maana hata wewe mwenyewe utakuwa matatizoni baada ya siku kuuawa. Acha kuongea huo upuuzi. Nani anajua kama mimi nahusika? Na nilikwambia kile kisanduku mnatakiwa mkitunze, msimpe mtu. Na sijui kama bado unacho. Ninacho mkuu. Nahitaji ukilete kwangu haraka iwezekanavyo. Kisha simu ikakatwa na kumfanya waziri ashushe pumzi kisha akaketi kwenye kiti. Mpumbavu huyo. Anajifanya ametuweza eti Akiwa anairusha simu yake pembeni kisha akapiga funda moja la maji ili kusudi apoze kwa ulaki, kwa maana alishaanza kuona mauzauza kichwani. Mr. and Mrs. Kigoye wakiwa wamerejea ndani ya nyumba yao ambayo kwa muda mrefu kila mmoja alikuwa mbali nayo. Nyumba ilikuwa itamaniki kwa jinsi vitu vilivyokuwa vimesambazwa. Tangu siku alipokuja IGP na watu wake tena wakiongozana na Mrs. Kigoye mwenyewe, hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kuingia, na ndio bismillahi mtu na mumewe walikuja kuingia. Hata sielewi walikuwa wanatafuta nini wapuuzi. Inspector Kigoye aliongea akiwa anaokota mdoli mmoja wa binti yake kisha kuweka kabatini mahala unapokaaga kila siku. Watu wako kuna kitu walikiacha humu ndani, mimi na wewe hatujui. Mrs. Kigoye alijibu akiwa anasimama mbele ya mumewe. Waliangaliana kwa muda huku kila mmoja akiwa anamtamani mwenzake, na taratibu wakaanza kusogeleana huku akianza kunyweana ndimi. Si unajua tena mtu na mpenzi wake bwana, wanapokuwa mbali kwa muda mrefu, si wakikutana mambo yanavyokuwa, si unajua. Lakini basi Mrs. Kigoye akajikuta akilegea kwa lile denda toka kwa mumewe huku akiwa anaguswa guswa mgongoni mpaka mtoto wa kike akajikuta anajikunja kwa raha. Mambo yaliendelea kuwa mubashara ndani ya ile nyumba licha ya kuwa vitu vilikuwa vimevurugwa hovyo hovyo. Taratibu wakaachiana huku wakiwa wanatazamana usoni na Mrs. Kigoye akiwa kama anaona aibu mbele ya mumewe. Najisikia aibu mume wangu, alizungumza kwa sauti ya chini ya kimahaba. Kwa nini my queen? Akiwa anamshika nywele zake. Najua mara ya mwisho mimi niliondoka hapa kwa hasira na kuacha hali ya kuwa ulikuwa unaumwa mkono. Yashapita hayo mke wangu. Kwani unahisi wewe ndio ulisababisha hayo yote? Nadhani hivyo. Akiwa anamshika mmewe kifuani kwa mapozi na jicho la mtoto wa kike akiwa amelebetua kichokozi akimtazama mmewe usoni. Na hivi mumewe alikuwa mrefu kidogo, basi sipate picha alivyokuwa akimtazama kwa huba. Pale pale walijikuta wanashindwa kuvumilia tena na kuanza kuvuana nguo kama vile watoto wadogo waliokuwa wanataka kwenda kuoga. Moto wa mahaba ukawaka vichwani mwao na mioyo yao ililipuka kwa ule moto. Wakanyanyuana hadi kwenye sofa lililokuwa na makorokoro kibao. Mr. Kigoye alianza kutoa na kuvisukumia chini huku mkono mwingine ukiwa umemzuia mkewe aliyekuwa amemng'ang'ania kifuani kama mtoto wa nyani aliyebebwa na mama yake. Mrs. Kigoye akaona anachelewa. Aliamua kushuka kifuani mwa mumewe na kuanza kumsaidia mumewe kuvitoa vile vitu, kisha akajilaza na kumkaribisha mumewe kifuani mwake ajilie vyake ambavyo vina muda havijaliwa. Mechi ya wanandoa wale ikaanza huku kila mmoja akionekana kumkumbuka mwenza wake, kwa maana da ilikuwa sio kwa haraka kama zile walizokuwa nazo.
Kuhema kwa fujo kama yale majogoo yaliyopigana na kuhema kwa fujo kama yale majogoo yaliyopigana na kujichokea kwa jinsi wanavyohemaga. Chuchu zilichezewa, ndimi zilinyonywa, hata sehemu za siri pia zililambwa, ili mradi tu kila mmoja amfurahishe mwenzake. Ikafika mwisho wa siku, Inspector Kigoye akazama sehemu husika na kuanza kumrudisha Mrs. Kigoye aliyekuwa akilia kwa utamu, maana mchezo ulinoga kweli kweli. Inspector Kigoye aliingia ndani ya nyumba yao ya maficho na ilikuwa ishatimu saa 2 usiku, na aliwakuta wenzake wakimsubiria kwa hamu, kwa maana walikuwa wana kazi ya kufanya usiku ule. Mkuu, ulikuwa unasubiriwa wewe tu hapa, alisikika Afande Farida akiongea na Inspector Kigoye. Hakuna kilichoharibika, Inspector Kigoye alijibu akiwa anamfungua kamba Fadhili. Sasa uko huru na hutaki kukosea hata hatua moja, na ukijaribu kutulaghai au tukiona unafanya vitendo vya kujaribu kutoroka, basi ujue utakufa, maana tutakuwa nawe kila mahali utakapokuwa unakwenda. Inspector Shakiru alizungumza akiwa anamkabidhi kifaa cha mawasiliano. Umetuelewa? Inspector Kigoye aliamua kumuuliza Fadhili. Ndio, nimewaelewa, alijibu huku akiwa anapewa shati sambamba na begi la mgongoni. Mission ianze sasa, Inspector Shakiru aliongea akiwa anakaa kwenye laptop na kuanza kucheza na mitambo. Hapa nawapata vizuri, Shakiru alitoa taarifa na kuaga wenzake waliokuwa wanatoka na kumwacha akiwa amekaa. Upande wa mwanamama wa Black Tiger. Mwanamama wa Black Tiger aliingia katika chumba alicholazwa Sara. Aliwakuta watoto zake wote akiwa amesimama kuanzia nje ya kile chumba cha Sara, na kila mmoja alionekana akiwa na huzuni juu ya hali ya mwenzao. Kwanza walipomwona mama yao wote walitoa heshima ya kuinamisha vichwa vyao chini. Mama yao alipokea ile heshima kisha akaingia ndani akifuatiwa na Viki sambamba na Jamila. Vipi hali yake? Sio mbaya, ila kinachotushtua amekaa muda mrefu sana bila kuzinduka, Viki alijibu akiwa amesimama pembeni ya kitanda alicholazwa Sara. Hii hali waga inatokea? Mama aliuliza huku akimwangalia Viki usoni. Ndiyo, lakini sio kwa muda huo aliokaa Sara. Wengine walitokeni nje, nibaki na Viki tu ndani. Akimgeukia Jamila na yeye bila ajizi wala kuuliza akatoka nje ya kile chumba kisha akawaondoa wote waliokuwa wamejikusanya nje ya kile chumba cha Sara. Mama akasema mkarare, Sara anaendelea vizuri, alisikika Jamila akiwatawanya wenzake. Naomba ufanye kila unaloweza uhakikishe Sara anapona. Akili yako yote naomba utoe mawazo yako yote, kila muda huo unamfikiria yeye tu. Sawa mama, Viki aliitikia huku akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Nisubirie nje, mama alimtaka Viki naye atoke nje. Viki hakutaka kuleta ubishi, alichokifanya ili mbili tu atoke nje alipokuwa amekaa Jamila na kujumuika naye. Mwanamama wa Black Tiger alipohakikisha amefunga mlango, ndipo alipovaa kinyago chake kisha akasogea kitandani alipolazwa Sara, kisha akakaa kwenye kiti na kumshika mkono binti yake anayempenda kuliko wote. Ila jinsi alivyo huyu mama, hata kama kuna mtu anampenda sana hawezi kuonesha mbele ya mabinti zake wote, na ndiyo maana aliwafukuza wote watoke nje, na alifanya hivyo kwa sababu zake maalum, ili wengine wasije wakajisikia vibaya wakati alishawaambia wao ni kitu kimoja. Na ndiyo maana Sara alivyo katika hali hiyo, watu wote walikuwa wakimhuzunikia wakiamini wao ni ndugu wa damu moja. Hakika mwanamama huyu aliwalea katika misingi mizuri ya upendo, na ndiyo maana walikuwa wakipendana sana, na ilikuwa ni nadra sana kwao ukiwakuta wanagombana, labda kwa wasichana wadogo wadogo ambao bado hawajaiva. Sara binti yangu, nadhani najua moyo wangu ulivyowekeza nusu ya maisha yangu kwako. Sasa ukiniacha mimi nitabaki na nani mwanangu? Mwanamama alijikuta akishindwa kujizuia na kuanza kulia. Nakumbuka mara ya kwanza kukutana na wewe, ulikuwa kwenye matatizo, matatizo makubwa tofauti na umri wako. Nilitokea kukupenda tangu siku ya kwanza nikutana na wewe. Tafadhali usiniache binti yangu, maana wewe ndiye ninayekutegemea. Mama yalizidi kumtoka mengi huku machozi yakimbubujika kama mvua. Akiwa anaendelea kulia, mwanamama wa Black Tiger mara akahisi vidole vya Sara vikianza kutikisika. Mwanamama alijikuta anashtuka na kuviangalia vidole vya Sara jinsi vilivyokuwa vinacheza cheza. Viki, Viki, mwanamama aliita huku akikurupuka kwenye kiti alichokuwa amekalia. Alitoka hadi nje kwa fujo na kuwakuta Viki na Jamila wakiwa wamekaa wakiendeleza soga zao. Viki ameanza kupata fahamu, mama yao aliongea huku akiwa kama anataka kulia kwa furaha aliyokuwa nayo wakati ule. Ilikuwa ni furaha kwa kila mtu kati ya wale watatu. Ikawabidi wanyanyuke na kwenda ndani. Itakuwa dawa imefanya kazi, Viki alizungumza akiwa anafungua mlango na kuingia ndani. Aliingia hadi chumbani akifuatiwa nyuma yake na mama yao sambamba na Jamila. Kwanza walipoingia tu akajikuta wote wamesimama na kumwangalia Sara kwa sura ya tabasamu, huku machozi yakiwatoka. Ni yale machozi ya furaha na sio machozi ya kilio cha msiba. Sara alikuwa amefumbua macho yake, lakini bado fahamu hazikumuingia vizuri kutokana na kupoteza damu nyingi. Viki. Sara aliita huku akitaka kumshika Viki, lakini alishindwa kutokana na kuishiwa nguvu mwilini mwake. Tulia my sister, utakuwa sawa soon, Viki alizungumza akiwa anakaa taratibu pembeni ya kitanda na kumshika Sara mkono. Sara, ilisikika sauti ya mama yao ikimuita na kusogea kiunyonge nyuma ya Viki. Mama, niambie mwanao kipenzi, nimefurahi kukuona hapa, Sara alizungumza kwa taratibu. Sasa fahamu zilianza kumrudia na taswira ya vitu vilianza kuonekana vizuri. Na mimi nimefurahi kuona mwanangu kirejea tena duniani, akimbusu kiganja cha mkono wake. Walizungumza mengi sana huku kila mmoja akionekana sasa ana furaha baada ya Sara kuzinduka. Swali ni je, kwa nini mama yao alikuwa anampenda sana Sara kuliko wengine? Ilivyokuwa mpaka mama kumpata Sara. Ilikuwa ni Jumapili mwanana upande wa huyu mwanamama wa Black Tiger, tena bado akiwa ni binti mrembo tu. Unaweza sema ndio kati ya umri ule wa kuvunja ungo. Alikuwa ni binti jasiri sana. Alikuwa hapendi kushindwa kitu chochote kile. Tena haswa haswa alikuwa hapendi kushindwa mbele ya wanaume. Hata kipindi alipokuwa darasani alikuwa hapendi kuongozwa na wanaume, na alikuwa hapendi kabisa iko kitu kitokee katika maisha yake yote ya shule. Basi ilikuwa ni jioni ya Jumapili akiwa ndo anataka kwenda kujirusha viwanja, na asikwambie mtu juu ya huyu mwanamama enzi za ujana wake. Alikuwa akipenda sana kujichanganya kwenye kumbi nyingi za starehe. Kila starehe alishawahi fanya, hadi kulala na wanaume zaidi ya wawili ndani ya usiku mmoja. Alikuwa ana habari nzito za ujana wake, na ndio maana watu wengi wakumbukaga maisha yao ya ujanani huwaga hawataki kusimulia visa vingine ambavyo vilikuwa ni visa vya ajabu na vya kushangaza kweli kweli. Mfano hata mimi waga kuna visa vingine nikivikumbuka waga najishangaa mwenyewe na kujiuliza, hivi nilifanya mwenyewe kwa akili zangu ama kuna mtu alikuwa akishinikiza akili yangu? Kwa maana ilifikia kipindi nililala na wasichana wawili ndani ya usiku mmoja na nikafanya nao mapenzi bila wasiwasi. Na kipindi hicho nilikuwa niko vizuri, na ndio maana uwaga sitaki hata kukumbuka na kusimulia watu wengine. Toba, kumbe ndo nishawasimulia. Jamani, sio kweli, ni porojo tu za kuongeza masaa ya chakula. Turudi kwa mwanamama Black Tiger enzi za ujana wake. Alifanikiwa kuingia disco na kuruka majoka ama kwanja kama watoto wa TMK wapendavyo kuliita. Baada ya kuona na boreka na baadhi ya wavulana kumsumbua sana, ikambidi atoke nje kutafuta usafiri arejee zake hosteli. Akasimama nje ya ule ukumbi wa disco akisubiri taksi. Mara taksi ikasogea na kujitosa ndani yake. Nipeleke mabibi hosteli, alisikika akimpa maelezo dereva wa taksi. Sawa boss. Dereva taksi aliitikia kwa akiondoa gari, na huku nyuma mvulana mmoja aliyetoka mbio kumwahi, lakini akawa ameshachelewa. Akatoa mkono dirishani na akamnyoshia kidole cha kati yule mvulana ambaye alionekana kumsumbua tangu akiwa ndani. Lakini wakati wakiwa katikati ya safari yao, mara akamwomba dereva asimamishe gari. Hebu simama kidogo, kwa sauti ya juu. Gari ikafungwa breki na akasimama kwa fujo. Gari ikafungwa breki na ikasimama kwa fujo. Lakini nyuma yao akatokea jamaa ama mvulana tu mdogo mdogo aliyekuwa akiendesha gari ya kifahari. Nyose nini? Mbona mfuatisha barabarani? Huku akitoa dola la kati na kuwaonesha bila kuchelewa mwanamama Akamnyoshia na yeye. Unaambiwa alikuwa anaishi maisha fulani hivi ya kihuni sana. Hakuna uhuni ambao hajaufanya katika huo umri wa ujana wake. Naomba unisubirie, nitakulipa gharama zote. Huku akikimbilia katika kichochoro kimoja kilichokuwa kina giza, huku wakionekana wavulana kama watatu wakigombania kitu. Hey boys, kuna shida gani hapo? Aliwauliza huku akiwa amesimama kwa mapozi ya kichokozi. Kwanza wale wavulana walianza kucheka na kutabasamu baada ya kuona mrembo amejileta mwenyewe machinjioni. Wale wavulana watatu wakaanza kugombana na wote wakaanza kumfuata huku wakiwa wanajiramba midomo yao kuashiria utamu umejileta. Kumbe kuna mvulana wa nne na alionekana akiwa ameshia suruali yake na matako yakiwa wazi na akihangaika kama kumng'aniza msichana kufanya naye mapenzi. Ikasikika sauti ya binti akilia kwa kutaka msaada ya kwamba wale jamaa walikuwa wanambaka. Mwanamama akawaangalia wale watu kisha akajifanya kama anataka kukimbia. Si wakaja na wao wakitaka kumfukuza. Mara wakajikuta wanapigwa mateke ya kifuani baada ya mwanamama kujizungusha hewani kama panga boy. Jamaa wakaenda chini kisha akawahi hadi kwa yule aliyekuwa akimfanyia uchafu yule binti. Alichokifanya kwanza akaandaa kidole cha kati na kisha akamchomeka yule jamaa makalioni hadi akashtuka na kuacha alichokuwa anakifanya. Yaani ninapokuambia huyo mama alikuwa muhuni, basi ujue alikuwa ni muhuni kweli. Maana matendo yake alikuwa ni yale machafu machafu, tena matukio ya watoto waliokwisha kukaa mtaani. Jamaa alipoona amechapwa dole na msichana, si ndio akasimama kwa jazba ili amchape makofi. Akajikuta hata hatua moja hajapiga, ndipo alipotandikwa teke la tumbo na kwenda kuangukia pale alipokuwa amemlaza yule binti mdogo. Huku wale wengine watatu wakiwa wanakuja kama wendawazimu ili kusudi wamshambulie, lakini hawakufua dafu. Wakajikuta wakichezea kichapo cha maana. Kisha mmoja akawa anakuja kama gari bovu, akajikuta anawekewa kile kidole puani. Na kwa kuwa kilikuwa kina harufu mbaya, jamaa akabaki amekunja uso wake kwa hasira. Akataka kurudi tena kupambana, lakini akakikuta kile kidole kiko hewani. Akasita na kutisha kama anataka kwenda, lakini akajikuta amelambishwa mdomoni. Aliguna huku akitema mate chini. Kipigo kikaendelea huku safari wakiwa wanachapika kwa kipigo kile kile chenyewe kuliko kile cha mara ya kwanza cha kuchezewa chezewa. Alihakikisha anawavunja mikono wote na miguu yao ya kulia, kisha akamchukua yule binti aliyekuwa akivuja damu sehemu zake za siri na kuondoka naye. Washa gari tuondoke, alimwamrisha dereva ambaye alikuwa ameshaanza kupitiwa na usingizi. Tunaelekea wapi? Usijali, nitakuelekeza wapi tunaelekea. Huku akiwa anamuweka vizuri mtoto akiwa anafunga mlango wa gari. Kesho yake asubuhi alionekana akiwa amekaa pembeni ya kitanda alicholazwa yule mtoto wa kike. Alionekana akisali sana ili yule mtoto apate fahamu, na hakika dua zake Mungu alizisikia na yule binti akazinduka. Oh, mtoto mzuri, umeamka? Huku akimshika kichwani kumpima joto lake la mwili. Mama, yule binti aliita kwa taabu. Sorry, mama yako hayupo, nipo mimi tu. Mwanamama alimjibu yule binti kisha akaenda kumuita daktari aliyekuwa akimhudumia yule binti. Aliingia mwanamke mmoja wa kizungu huku akiwa na haraka bala hadi kwenye kile kitanda. Mtoto, yule mwanamama wa kizungu alizungumza huku akiwa anachukua baadhi ya vipimo na kuanza kumpima yule binti. Wakati yule mwanamama wa kizungu akiingia, nyuma yake alikuwa akifuatiwa na kibinti cha kizungu kidogo kikiwa na mdori katika mikono yake. Suzi? Mama wa Black Tiger akamuita yule mtoto wa kizungu na kumnyanyua, kisha akambusu na kutoka naye nje. Baada ya siku mbili kupita, yule binti alipata nafuu na kuanza kutembea hata mwenyewe, na ndio mwanamama Black Tiger alipomchukua na kwenda naye kukaa kwenye bustani kubwa ya maua. Ilikuwa ni nyumba kubwa ambayo ilimilikiwa na yule mwanamama wa kizungu ambaye alikuwa akiishi Tanzania kama daktari aliyeajiriwa na serikali kwa kazi ya upasuaji wa ubongo. Na mwanamama wa Black Tiger na yeye alikuwa akiishi hapa kama mtoto wa yule mama wa kizungu. Unaitwa nani? Alimuuliza yule binti huku akimpatia glasi ya juisi. Sara, alijibu akiwa anapokea ile glasi na kumwangalia usoni. Oh, Sara, wazazi wako wanaishi wapi? Alimuuliza akiwa anamtazama Sara usoni. Lile swali lilimfanya Sara awe mnyonge na kutazama chini na machozi yakianza kumtoka.
Wazazi wangu walishafariki miaka miwili iliyopita na waliuawa kikatili na watu wasiojulikana. Sara alizungumza wakishindwa kuzuia kabisa kulia. Oh, pole sana. Usijali, jikaze na samahani kukumbusha majonzi yaliyopita, huku akimkumbatia. Oh, yale ndo maisha yangu ya kila siku ulionikuta nayo tangu wazazi wangu wauawe na mimi kufanikiwa kutoroka. Sikuwa na pa kulala wala kula, basi nikawa nalala tu mtaani, na usiku wavulana wengi walikuwa wakinisumbua na wengine kunibaka. Sara alizungumza kwa uchungu sana na machozi yakimbubujika. Pole sana, akiwa anamfuta machozi huku na yeye machozi yakimtoka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mwanamama Black Tiger kukutana na Sara, na ndio alikuwa mtoto wa kwanza kuishi naye kabla ya watoto wengine alionao. Basi hilo lilimfanya mwanamama huyu ampende sana Sara kuliko mtoto wake mwingine. Huo ni mwisho wa sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri Mr. and Mrs. Kigoye. Je, nini atakachokifanya mwanamama Black Tiger mara baada ya kuchubuliwa sehemu anayosema yeye amewekeza nusu ya maisha yake, ambaye ni kwa mwanae huyo anayempenda kuliko watoto wake wote Sara? RPC aliyemchapa risasi, nini kitakachomkuta? Lakini pia ni mission gani ambayo wakina Inspector Kigoye walienda kuifanya usiku ule walipokuwa wametoka na kumwacha Shakiru akicheza na mitambo? Majibu yanapatikana ndani ya sehemu ya 8 ya simulizi hii itwayo Mr. and Mrs. Kigoye. Simulizi hii season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye, mwendelezo utakujia kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa ndani ya YouTube channel yetu ya Simulizi Mix bila kukosa. Lakini pia unaweza kuipata yote kabisa WhatsApp sasa hivi kwa kulipia shilingi 3000 tu. Tuma shilingi 3000 kwenye nambari yetu ya simu 0677 062 012. Kisha icheki nambari hiyo WhatsApp ili uweze kutumiwa simulizi hii sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye. Kama upo nje ya Tanzania, kulingana na hali ilivyo, unaweza kuwasiliana na mtu wako wa karibu aliyepo Tanzania akaweza kutuma kiasi hicho, kisha akatumia namba yako, au wewe mwenyewe ukatucheki WhatsApp na tukaweza kutumia sehemu ya kwanza mpaka ya 10 ya season 2 ya Mr. and Mrs. Kigoye.